Uwiano kinachoonekana nje. Naongea na mtu hapa. Huwezi ukawa unasema umeokoka afu nje una matusi. Naongea na watu hapa. Hivi sasa, yaani mtaani tunasikia, ukisikia mshakunatu, sijui mshakunatu, sijui ni fulani, alafu kuna sema nampenda Yesu magari baya, ametenda makuu moyoni mwangu, nampenda. Mambo yako ya ndani ndio yatatupa picha wewe ukoje nje. Naongea na watu hapa. Ndio maana watu waliotembea na Yesu, Petro ni wa kwanza. Petro hajawahi jitambulisha kwa wale jamaa kwamba mimi ni mfuasi wa huyu, ila kwa kuwa kile kilichoko ndani kinaenda, kilichoko ndani ndicho kilicho nje na kinaendana na yule aliyekuwa anamfuata. Wakati anasulubiwa Yesu akawa anaenda kwa taratibu. Kwa sababu alimwambia, na Petro alikuwa mwaminifu, alimwambia Bwana, mimi nitakufuata. Na kweli jamaa alimfuata Yesu. Anateswa akawa anaenda, na hapo ashaambiwa kwamba utanikana. Lakini yule alikuwa anasema, ah, wewe jamaa wewe nakuelewa wewe. Hizo inawezekana tu mimi na nini niogope. Akaenda. Amefika sehemu. Kwa tunapokuona wewe pia ni mmoja. Wewe mimi wa Mungu hawawezi kukwepeka, wanafanana na Mungu. Ndivyo tulivyo katika jina la Yesu, tunafanana na Yesu wetu. Akagoma mara ya kwanza. Na aligoma hakukaa pale, sababu ameshamshtukia akatoka. Akaenda, naona sehemu zingine alikuwa anakuta anapiga story kabisa kwamba ila anapigwa naye sasa kwa kweli. Alipomaliza basi, huyu naye kama mmoja, acha ujinga wewe, sio mimi. Wa Mungu hatujifichi, tunajulikana popote pale, maana sisi ni nuru, tunajulikana popote pale. Ndio maana wakati mwingine si hatuulizi. Siku moja nimefika Sabasaba, mtu mmoja sikujua kama ananifahamu mimi ni mchungaji. Siku nimeingia dukani kwake. Kwanza huko nje tulikuwa tunapishana, ananiambia tu za size. Siku nimeingia dukani kwake nikasema, ah, baba mchungaji karibu. Ikabidi nimuulize, kumbe unanifahamu? Akasema, ah, mchungaji sikufahamu. Siku nyingine nimefika sehemu moja naweka hela. Nikamwambia yule dada, niwekee hela. Akasema, ah, tulikuwa wengi. Akasema, naomba nimwekee mchungaji kwanza. Sijajitambulisha kwanza, mimi simjui. Halo, nini? Kuna vitu vinawafanya watu wamuone Mungu kupitia wewe, kupitia nguvu utakazotembea nazo, watu wakutambue. Petro akajificha cha tatu. Akaenda sehemu. Wale ndio walimuongoza. Wewe nawe ni mmoja wao. Akasema, kwenda zako, hata sijui mnaongea nini. Mimi nimeona nyewe movie ya Yesu nyewe ile. Shida mnaona sana nani hizi nini hizi? Hata season hizi za saizi ziko Azam hizi nini? Kamnani. Kafa Moyo. Eva Moyo. Eva Mo. Wapi na wapi mimi haya mambo? Simesikia nasikia Kafa Moyo, kumbe ni Eva Mo. Sababu hata sikumbuki TV yetu tumelipia lini. Niambia wewe na Petro akakana kabisa, yule wa kwenye mkanda sasa. Akasema kwenda zako, hata sijui unaongea nini. Akasikia oh. Kumbe jamaa alichosema kilikuwa ni kweli. Ninasikitika. Lakini huwezi kuficha asili. Kama umetembea na nguvu za Mungu, nguvu za Mungu zitaonekana tu nje. Kama umetembea na Mungu, watu wataona matokeo. Ai, ndicho nachokitaka wana wa ngome ya Yesu. Nataka watu wa ngome ya Yesu tutembee na nguvu za Mungu kiasi kwamba popote tutakapopita, kila atakayetuona aseme hawa ni wana wa Mungu aliye hai, hawa ni watoto wa Mungu, hawa ni wana wa ngome ya Yesu. Na hiyo neema ninaiachilia kwa mtu mmoja. Shauti ya amen ikae kwako.
Ametenda makuu moyoni mwangu,